Siku moja niliongea ujinga, lakini kwa sababu niliusema kwa sauti. Si unajua kila mmoja anawazaga ujinga. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuwaza ujinga. Hata leo asubuhi tu utakuwa umewaza ujinga tu. Sema tu bahati nzuri hatuusikii, lakini kuna wakati unawaza ujinga mpaka wewe mwenyewe unasema, "Hapa nimewaza ujinga." Lakini hakuna aliyeusikia, ndio maana unaonekana uko smart. Angalia jirani yako, hicho kichwa hicho kinabebaga ujinga hicho, hata yeye mwenyewe anakishangaa. Lakini kwa sababu hakuna anayejua, basi unaonekana wewe uwazaji ujinga, uko smart kila siku, uko selective. Lakini mimi niliwaza ujinga ambao niliuwaza kwa sauti, kwa hiyo watu wakausikia. Kwa hiyo wakajua, hey, huyu akawaza ujinga. Ujinga wangu niliowaza ni huu. Mimi nikasema kama ingewezekana ndoa zifungwe mara mbili. Unaona, unaitikia ujinga wangu? Yaani ndoa ifungwe mara ngapi? Mara mbili. Yaani mara ya kwanza iwe pre-marriage, yaani ndoa ya matazamio. Yaani mkae hata miaka 3 kwa matazamio. Yaani muje hapa kanisani, mchungaji awekee mikono, aseme mko tayari kuoana? Mnaenda kutest mitambo? Mkatest kabisa ndio. Muende kwa amani ya Bwana. Waende. Wakae miaka hii. Ndipo wakirudi, ndipo mchungaji uulize yale maswali. Sasa kwa sababu unauliza maswali katika wakati ambao sio sahihi kusema ukweli. Kwa sababu unaponiuliza utakuwa tayari katika shida na raha. Mimi sijaziona, sijazifahamu, sijajua mateso ya huyu mtu. Alafu unaniambia utakuwa tayari katika shida na raha. Na mimi siyajui. Ndio maana nasema yes I do. Lakini yes I do, unadu kitu gani ambacho unakijua kwa huyu mtu? Ndio mmekutana hapa kwa kanisa. Kwa sababu ya matarajio makubwa. Ndio maana mchungaji anapokuuliza anasema maswali gani haya ya kijinga? Yes, I do. Kwa sababu una matarajio makubwa kwamba umemuumba kwamba atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana mchungaji akitamka yeah, yes, I do. Utakuwa tayari yeah. Kwa msaada wa Mungu. Utakuwa yeah. Yaani unafikiria kwamba atakuwa na matatizo huyu. Ah, wapi? Huyu hamna. Kwa hiyo unayakiri yale kwa uhakika. Unafika sasa mnaanza kuishi ile kule kupretend kunaisha, mnarudi kwenye uhalisia wenu. Ndio unajiuliza, haya ndio nilisema yes I do. Haya. Sasa kama watu tungewaambia wakae miaka 3 alafu warudi hapa, kuna watu wangeinua mikono pale kwa geti. Pastor, you are here. I'm coming. Nimekuja kurudisha mzigo wako. Huu mzigo mimi siuwezi. Urudishwe, watangaziwe kanisa, atakayeuweza uchukue. Mimi I'm give up. Lakini sasa huwezi ku give up kwa sababu mchungaji alishapiga misumari hapa. Alishasema alichokiunganisha Mungu ga. Mwanadamu asikitenganishe ga. Mpaka kifo kitakapowatenga ga. Sasa unayakuta mateso ndani ya misumari. Sasa siku hizi ndio maana watu wameenda kutafuta hama. Ndio mnasema hama, nyundo. Wameng'oa ile misumari ya mchungaji, wameng'oa kabisa. Anasema ulisema mpaka kifo. Mama mmoja aliniambia, mchungaji naomba uniombee. Nikasema nikuombee nini? Akasema uombe maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Kuhusu mume wangu. Nikasema afanikiwe. Akasema afanikiwe? Afanikiwe kwenda wapi? Nikasema kwa hiyo unataka niombe maombi gani? Akasema naomba uombe kwa sababu wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapotutenga. Lakini nikimwangalia ana afya. Afya yake kama ya mzee Nderito ambaye hazeki ya nini. Kwa hiyo sina uhakika ataondoka lini. Tuhoma twake ni kidogo kidogo anapona, kidogo kidogo anapona. Maana angekuwa na gonjeka gonjeka hivi ningesema labda nivute subira ataondoka alafu mimi niwe free. Lakini ni mzima.
Kwa nikasema kwa hiyo unataka nikuombee nini? Akasema uombe ili arrest in peace, peaceful kabisa, ili mimi nitoke kwenye hiyo prison. Nikamwambia mama, mimi Mungu ananitendea maajabu ninapofanya maombi, lakini ni kwa wale ambao wako karibu. Wakiwa mbali imani yangu sio kubwa sana. Sasa ili tuende shortcut. Sio mlete. Nikasema ukisoma Ufunuo Revelation anasemaje? Andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nikasema kumbe wewe uko kwenye tabu. Unaonaje nikuwekee mikono wewe ndio upumzike baada ya tabu yako? Akasema hey, hey, hiyo hapana, hiyo hapana hiyo. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuombea mwenzake wai, yeye aendelee kula sima. Lakini mpaka huyo mama mnafika mahali, wakati mwingine usiangalie ujinga wake, angalia ulikotokea. Mpaka amewaza mume wake aombewe aende. Kitu gani kilimpeleka hapo? Alichokitarajia kwa mume wake sicho anachokiona. Yaani alitarajia kuishi na mwanaume wa aina fulani, amekutana na mwingine kabisa. Yaani unatarajia kuishi na mke wa aina fulani, unakutana na mama mwingine kabisa. Na huna pa kuchomoka. Na umeshaingia humu kanisani. Na watu wote wameshajua huyu ni mke wako. Na mateso anakupa nyumbani, hapa anapretend. Mkiwa kanisani, barikiwe. Mkiwa kanisani anakuchumu na kuchumu. Mpaka watu wanasema we, Mungu nisaidie. Vijana ambao hawajaoa wanasema Mungu nisaidie na mimi nije nioe. Yaani ndoa yangu iwe kama hii. Wewe, siri iliyoko huko. Siku moja nilisema tulipokaa pale na kina Delito, nikasema tumshukuru Mungu aliye design majengo yawe ya blocks ili tusiwe tunaona kilichoko ndani. Kama nyumba zingejengwa kwa vioo, yani tuwe tunaona kile kinachoendelea. We! Kuna watu wananyanyaswa, wanateswa huko ndani, lakini akitoka nje amefuta nani? Hey, saleo, hey! Lakini huko ndani vitu haviendi, havihivi. Kwa hiyo kinachotutesa ni yale matarajio tuliyokuwa nayo makubwa, yani kumpata wa kufanana naye. Afanane wapi? Na yule uliyokuwa naye kwenye ufahamu. Sasa kwa sababu mmekuja wengi, mmekuja pea pea, naomba napouliza maswali haya msijibu, wala usionyeshe dalili, maana mwenzako yuko pembeni anakutupia jicho. Kwa hiyo kausha tu, kausha kama vile swali halikuhusu kabisa. Yaani fanya kama vile nimeuliza nguruwe msikitini. Yaani kausha kabisa, fanya kama swali halikuhusu. Unavyoona wewe kinachokutesa nini? Huyo uliye naye ndo yule wa matarajio yako. Nimesema ukaushe, usifanye hivi. Kausha tu. Kausha kabisa kwa sababu mwenzio anakuangalia. Pretend, yani pretend kabisa. Ikiwezekana fanya maigizo useme ya, wakati moyoni kunasema no. Kwa mdomo sema ndio, lakini moyoni useme we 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 we. Hii kiumbe hii sio yenyewe kabisa. Kwa hiyo unapoona huyo uliye naye ndio yule wa matarajio yako makubwa, au unasema mchungaji, kama tungekuwa tunafanya rotation, ningesema wanipokee kidogo na mimi nipokee wa wengine. Lakini sasa bahati mbaya wako ni wako, alafu ndoa bahati mbaya haina spare tire. Ukishafunga ni safari. Ikipata pancha piga jeki, unga safari. Huna namna kwamba nabadilisha hii spare naweka nyingine. Ni hilo hilo mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo litumie vizuri. Mengine yameliwa mpaka yamekuwa kipara, enda nalo pole pole. Likwepeshe kwenye miiba na misumari. Amen. Tunaelewa na wapendwa? Kwa hiyo pointi ya kwanza, kinachotusumbua ni kwa sababu ya matarajio makubwa.
Kubwa tuliyokuwa nayo. Sasa unaweza ukajiuliza, mchungaji, tulikuwa na matarajio makubwa kwenye mambo gani? Ndio ni ya list hapa machache. Ili nisipomaliza hili somo, pastor anialike tena tuje tuendelee na somo la ndoa. Kwa lazima niweke booking. Matarajio kwenye mambo gani ambayo ulikuwa unayatarajia alafu umekutana na kitu kingine tofauti? Unajua mwanadamu yeyote anapenda kupendwa. Yeyote, hata asipojua yeye kupenda, ila yeye apendwe. Ndio maana unakuta wakati wote mtu analalamika, hamunipendi, hamunipendi, hata kama yeye hapendi wengine, ila wao wampende. Mwanadamu ni mtu binafsi ambaye anataka, yani yeye ndio watu wamjali, ndio watu wamheshimu, ndio watu wa Ndio maana kuna falsafa yale ya mambo matatu nilikwambia, mwanadamu anataka kukaa na watu sahihi hata kama yeye sio sahihi. Yani watu wanaokaa nao wawe sahihi hata kama yeye sio sahihi. Kwa ndio maana unakuta hata kwenye ndoa ungetamani unapooa umkute mwenzako yuko sealed, hata kama wewe ulikuwa kiruka njia. Unaelewa kiruka njia? Yaani wewe ulikuwa na mipango mingi ya kando kando, wapenzi wengi, ulikuwa umechafua mazingira huko, lakini yule unayemuoa awe kwenye package. Yaani unataka mtu sahihi wakati wewe sio sahihi. Kijana mmoja aliniambia, mchungaji niombee. Nikasema nini? Akasema sina amani kabisa na ndoa yangu. Akasema kwani kuna shida gani? Mnagombana? Hapana, hatugombani, lakini mimi kila nikimwangalia nakosa amani. Nakosa amani. Akasema unakosa amani kwa sababu gani? Akasema mimi ni mwanaume bwana. Mimi ni mwanaume bwana. Yaani wakati namuoa nilijua nitamkuta yuko, halafu nikamkuta hayuko. Sasa ile inaniuma sana. Nikasema na wewe alikukutaje? Ha, unajua si wanaume hatuna shida. Ha! Yaani wewe ni used, alafu ukute mwanamke ambaye, nikasema kama mmekutana wote ni used used, si ndo ngoma draw. Yaani wewe wale uliotembea nao kule unategemea waoe nani? Wewe kwako unataka asiwe used, wakati wewe umeyuzi wengine kule na umewacha, na wao wanatakiwa waolewe. Waolewe na nani? Yaani wewe unaenda kwenye kichanja cha avocado, unafika pale unakata, unaonja, na sasa ili lina maji maji, unakata ili sio nzuri, unakata. Halafu unasema mimi siwezi kununua lililokatwa. Wewe umekata mangapi hapa? Yaani mwanadamu anataka kukaa na watu sahihi wakati yeye sio sahihi. Kwa hiyo nikamwambia wewe acha ujinga huo. Unasema huna amani. Huna amani kwa sababu gani? Na Biblia imeshasema wazi, atakupa wa kufanana naye. Kama wewe ni used, kakutafutia used mwenzako. Wote ni second hand. Kwa hiyo muwe na amani. Sasa mwanadamu anataka kupendwa, na kwa sababu anataka kupendwa, angetamani mwenzake ndiye a maintain pendo wakati wote, hata kama yeye limedraw. So unajua niliwaambia wale mnaofuatilia na pale kwa kina Mzee Nderito, nikasema lazima ujue kwamba kuna vipindi viwili mtavipitia, na hii cycle itakuwa inazunguka wakati wote. Vipindi vingapi? Viwili. Kuna kipindi ambacho pendo linakaa kwenye nini, Mzee Nderito? Piki. Liko juu. Yaani mnapendana kiasi kwamba usipomwona mwenzako unaugua. Yaani hata chakula akishuki asipofika. Yaani kila wakati hata saa nyingine unachelewa kulala, unamlinda na mbu. Mosquito. Yaani wake, hey. Kwamba mbu, we mosquito unaning'atia sweet wangu. Hey. Alafu yeye amelala. Yaani unampenda kiasi kwamba yani hata kila unaona kama hali vizuri. Sasa oh, chukua na hii. Sasa chukua na hii. Hapana, hii ndo nzuri. Ah, na wewe kula. Yaani wanapendana. Wakinunua epo na kata, sema niachie. Using'ate sana.
Anang'ata, umeng'ata kubwa. Yaani mchezo ya kitoto mpaka vitoto vikiwa pembeni. Yaani wanaona kabisa pendo liko kwenye piki. Hata wakija kanisani wako wote wameongozana, wanakaa pamoja, wananena nini. Yaani hata wakiendesha gari jamaa mpaka anataka kusababisha na ajali. Yaani wako vizuri, yani wako kwenye pendo liko kwenye piki. Umewahi kupitia kipindi hicho? Hicho cha kwenye piki. Amen. Yaani hata utaki mke wako akusimulie, wanaume wengine walikuwa wanamtafuta. Unaumia. Yaani akisema huyu aliyepita na V8 hivi anioza. Unaumia moyoni yani. Ukikae sawa. Kwa hiyo usifikirie hilo pendo litakaa hapo wakati wote. Kuna wakati litazunguka chini kabisa. Paka unafika mahali unajiuliza, hivi katika wanawake wote nilikosa kabisa, paka nikabeba huyu. Hai. Anaenda unamwangalia. Sasa unaniangalia nini? Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Hai, moyo unasema hey. Ndio unaanza kukuta na kasoro. Hey, kumbe sikio moja fupi. Hey. Kumbe sijui nini. Kumbe na pua kubwa hivi ina wazi namna hiyo. Yaani unaanza kujaji mpaka kujitafuna, yani anavyokula. Ai, ai, ai. We, jitafune vizuri. Wakati miaka yote ndio kujitafuna kwake. Lakini yao anakuwa kama na wewe usile kama nguruwe. Amebadilisha saa ngapi? Kujitafuna ni kule kule. Yaani unakuta kuna vitu paka unajiuliza imekuwaje, lakini ujue pendo limeshuka wapi? Chini. Na ndio wakati watu wanatafuta divorce, ndio watu wakati wanajitenga, ndio wakati ambao watu wanatamka maneno magumu. Lakini watu wanasema tunza maneno, kwa sababu hilo pendo litazunguka tena, litarudi kwenye piki. Halafu ulisha divorce tayari. Umewahi kuona watu wamedivorce, alafu pendo limerudi wakiwa wamedivorce. Wanaanza kutumia na message. Kwa hiyo ndio hutaki hata kuniona kabisa. Kwa hiyo ndio umenizira kabisa kabisa. Yaani bado una kisirani. Anatuma message, makasiriko ya nini? Unajiuliza, huyu mtu sasa hawawezi kuonana live, walishatamka maneno. Mkiniona naye mniite mbwa. Sasa pendo limerudi, anaogopa kuonana naye maana watamuita mbwa. Kwa wanaanza kukutana kisiri. Tuonane pale saa ngapi? Saa 1:30 wakati kagiza kama nani. Kwa wanaanza kushiriki hata tendo la ndoa kwa uwizi, wakati alikuwa mke wake. Anashiriki kama mpango wa kando. Wanafanya kisirisiri, wanaagana kisirisiri, kurudiana wanaona shida. Saa nyingine ndo wanatoroka wanaenda Mombasa. Wanatoroka wanaenda Tanzania. Wanatoroka wanaenda Uganda. Wakale huko maisha wiki 2-3. Baadaye wanarudi. Mnasema hawa walishaachana, hawana mawasiliano. Limerudi. Ndio maana ndoa nyingi zinasumbua. Akitaraki mara moja anaoa. Kwa sababu huyu pendo lilishuka, lilikuwa chini, anamuoa huyu. Alafu baadaye pendo la huyu linarudi piki akiwa na mke mwingine. Sasa kasheshe inakuja anapoanza kuwasiana tena na mwenzake, anamuuliza imekuwaje tena? Ai, ex, ex. Sasa ai, basi tu unamsalimia. Unajua si watu wa Mungu, hatutaki kukaa na vinyongo. Hatutaki kukaa na vinyongo. Kwa hiyo nimeona namsalimia tu, mimi sina nani, namsalimia tu. Sasa ndio mnaongea mpaka saa 8 usiku. Mwenzio yuko pembeni hapa na kuangalia tu, anabaki ndugu mtazamaji. Mwenzio akisema jamani punguza sasa, na wewe usiwe na wivu, usiwe na no. Kwa sababu na yeye liko kwenye piki, alafu sasa na yule kwenye piki, kwa una piki mbili. Una piki ya ex, una piki ya huyu. Mnanielewa ninachokisema? Mambo ya saikolojia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna wakati pendo litafanyaje? Litashuka. Na likishuka ndio mahali unamhitaji Mungu sana na uvumilivu sana.
Ndio wakati ambao unatakiwa kutafuta namna yoyote kulirejesha tena lirudi kwenye piki. Kama kuna kipindi cha kumtafutia mwenzako zawadi, sio likiwa kwenye piki. Kwenye piki tu inatosha. Kwa sababu tayari muko pale, umpe zawadi usimpe, muko kwenye. Wakati ule unaona kabisa hapa kama vile ndio wakati wa kuleta zawadi, ndio wakati wa kumtoa out, umwambie leo upiki tutaenda kula hotelini, mnakaa, unalilazimisha lipande. Amen. Yaani kama kuna wakati wa kumshikashika, kumkumbatia, kumkisi, ndio wakati huo likiwa hapa. Unatafuta kulirudisha. Likiwa kule juu, halina haja ya busu, halina haja ya kushikwa, yani lenyewe tu liko sawa sawa tu. Lakini likishuka, tena likishuka huwa unajiona. Unajiona kwamba sasa hivi pendo na mwenzangu ni kama kamedrop hivi. Kuna wakati pendo likiwa kwenye piki, hana matunda, hana chochote, amekuja utafikia ametoka toilet. Wakati anajua mwenzake chakula akishuki, labda ujaribu matunda, ujaribu hiki, amekuja hivi hivi. Ndio anakuja hapo chumbani sasa, bado umelala. Okay. Unajiuliza hivi kweli hapa? Hapa nina mume kweli hapa? Nina mke kweli? Hawezi kuniuliza wala kunihoji. Pendo lime. Unakumbuka kile kisa nani kile cha yule ambaye nilisema ndugu yake mume wake walipata ajali kwenye gari la kampuni, wenzake wakafa wote, akabaki yeye. Alafu anarudi nyumbani anasema mke wangu muujiza, muujiza. Oh hallelujah, muujiza. Muujiza gani? Akasema yani tulipoenda kule si gari imepata ajali. Nimesikia wenzangu wamekufa wote, Mungu ameniokoa mimi. Mungu ananipenda kweli. Akasema pole sana mume wangu. Akasema sasa kwa hiyo wale waliokufa familia zitaishije? Akasema kampuni imepangia milioni 10. Milioni 10 ya Kenya. Milioni 10. Unajua milioni 10 ya Kenya ni hela ndefu. Sasa milioni 10 Mama kabadilika sura. Akasema mume wangu, kwa hiyo wewe ulikaa upande gani? Ulikaa upande gani mpaka yani wenzio wanakufa wewe unatoka mzima? Yani familia tunakosa hela hivi hivi. Akasema kuna watu mna mikosi. Hebu niambie rafiki yangu, ungefanyaje? Yani anakuuliza ulikaa upande gani? Unafanyaje? Unafanyaje mzee Ndelito na ninavyokufahamu? Si utabidi tu uwe mpole. Mwambie tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe huyu. Yaani kwake amekuthaminisha, value yako haifanani na milioni ngapi? Hivi huyu mama kama kutakuwa na soko la kuuza wanaume, hawezi kupeleka? Si atapeleka apate hela. Lakini yote hayo ni kwa sababu pendo limefanyaje? Limeshuka. Kwa hiyo kuna kipindi lazima ukijue. Najua unapenda kupendwa. Najua unapenda mwenzako aonyeshe upendo wa kweli. Lakini hili likae kwenye fahamu zako kwamba kuna kipindi pendo lita drop. Mvumilie. Subiria tu likipanda tena gauge kaenda. Utaenjoy tu. Amen. Ndio kipindi cha kujikomba kwake, kipindi cha kuleta zawadi, kipindi cha kumtoa out, kipindi cha nini, kipindi cha, kwa sababu unataka kulitoa kule chini lipande liende juu. Tunaelewa wanapenda? Wangapi hawapendi kupendwa? Upendi kupendwa kweli? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo watu walikuwa na matarajio makubwa kwamba upendo utadumu. Na juzi tulikuwa na semina pale Utawala. Nikawaambia bahati mbaya sana wanaume, sisi tuko na shida katika kupenda, kumaintain upendo, tofauti na wanawake. Jamani, mengine tuko peke yetu, tuwe tunasema ukweli. Wamama kupenda wametuzidi. Mbona wanaume mnabadilika sura? Ni ukweli. Ndio maana hata Mungu mwenyewe alipokuwa anagawa assignment, kila mmoja alimpa kitu ambacho hana. Alisema mume Penda mke wako. Alijua sisi kupenda ni msalaba. Na alijua wamama kwenye kutii nao ni tabu. Mtii mume wako. Kwa kila mmoja kapewa assignment ambayo hana. Sisi tukapewa kibarua cha kupenda. Alijua huku ndio msalaba. Ndio maana nikawaambia pale kwamba ndio maana mwanaume anapotafuta mwanamke pendo lake linakuwa liko 100%. Na akiwa 100% mwanaume yuko tayari kufanya chochote. Ukisema ninunulie gari atakununulia, nijenge nyumba atakujengea. Ndio maana mabinti wanajua akimpata mwanaume anayemtafuta anampiga hapo hapo, kwa sababu anajua pendo litadrop. Likidrop sitapata. Kwa akiona pendo lako liko juu, anasema ninunulie simu ya macho matatu. Hey, usijali, usijali. Nipe mtaji, usijali, usijali. Kwa sababu anajua kuna pendo likishuka hata kumuomba bigiji itakuwa shida. Kwa hiyo mwanaume anapotafuta pendo linakuwa 100%. Na akishampata binti, binti yeye anapotafutwa pendo linakuwa zero. Anaanza kupandisha gauge pole pole. Ukimtoa out gauge inapanda, ukimsuka nywele gauge inapanda, ukimpa zawadi gauge inapanda, ukienda ukatoa na mahali nyumba gauge inapanda, ukinini gauge, gauge, mwisho inaenda mpaka 100. Sasa wenzetu ikifika 100 wanai maintain, inakaa hapo. Sisi ukishampata na bahati mbaya binti akakosea kosa la kidunia. Mnalifahamu kosa la kidunia? Yaani akafungua mageti, madirisha, jamaa akajisevia. Na wanaume wanavyojua na swaga zao, mimi sasa hivi ni kama ni mume wako, mimi naamini ni mume wako. Mama kweli serious? Ya. Mimi ndio your husband to be. Sasa kuna haja gani tunyimane wakati mimi ndio mali yangu hiyo? Kuna shida gani nikianza kula mapema? Kuna shida gani? Mama anasema kama ni hivyo kula. Akisha kula pendo lina drop kutoka 100 mpaka 50. 50 hizo zinaanza kutafuta kwingine. Ndio maana ukuta mwanaume anaweza kumsaliti mke wake mbele ya kanisa pale pale wanapofunga ndoa. Yaani hajaanza hata kuishi naye, lakini kwa sababu alishakula anamsaliti hapo hapo. Wanapita mabinti hapo mbele na wenyewe wanavyojua kujipendekeza kwenye ndoa za watu. Mwanaume macho anasema hizi haraka hizi, yaani nisingefanya haraka, hii kitu yenyewe ndio hii sasa hii. Kwa anamsaliti mwenzake hapo hapo, hajaenda naye nyumbani, kahamia kwa wengine. Kama mama kamechukua hatua, kametoka saluni, kanalembua, utafikiri malaika aliyesahauliwa na Gabrieli. Lakini jamaa hamwangalii, amehamia. Wanaume, unakumbuka siku unapomuoa useme ukweli. Ukisema uongo ufe hapa hapa. Useme ukweli. Wakati unamuoa ulikuwa unapendwa asilimia ngapi? Ujisemee mwenyewe moyoni. Zilikuwa 100, 70, 50 au 40 au 10 kabisa. Ndio maana hata alipokuwa anajipendekeza kwako na kubusu, wewe unakuwa kama unabusu mti. Yaani sisi ndio shida yetu iko hapo. Lakini wamama wana maintain pendo. Kwa mfano kama amezaa mtoto wa kwanza ndio anakupenda jumla. Akizaa wa pili ndio kwisha habari yake. Akizaa wa tatu ndio kabisa hana kwa kwenda. Anaanza kukupenda na kuulizia mara kwa mara. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kwa sababu yeye ameshafika stand, yuko kwa stage. Lakini sio sisi. Ndio maana kati ya mwanaume na mwanamke mmoja akitangulia kufa, nani anayepata anasafa zaidi? Ni mama. Mama anaweza kukaa miaka 4 hawazi kuolewa.
Aliondoka na upendo wangu, aliondoka na upendo wangu, love yote aliondoka nayo, nilibari pamoja na love. Mpaka watu wanasema wewe tuko mimi sitaki kabisa, sitaki. Mpaka mwaka wa 4 ndo anagundua kuishi peke yangu nayo ni msalaba.